Nataka nimuite Deputy Party Leader Mheshimiwa Godfrey Osotsi, utatuitia viongozi ambao wako hapa waweze kuzungumza. Karibu. Tafadhali tupeane njia hapo. Asanteni sana. Asanteni.
Nataka tuende kwa haraka sana kwa sababu tuko na mpango ingine ambayo tutawaambia. Lakini wacha niseme Kenya yote ikisikia kwamba sisi tumekuwa tukisema kwamba chama cha ODM ambacho Oburu anasema anaongoza kimenyakuliwa na William Ruto. Kama iko siku ambayo hii imethibitisha ni siku ya leo, kwamba wameandaa mkutano yao Bonoko pale Jamhuri Park, na mkutano halali ambayo imeitishwa na SG iko hapa. Alafu Mheshimiwa Ruto ametuma maaskari, wamezuia watu wetu, wamezuia delegates wetu wa ukweli. Wale wengine wamechukua watu kutoka Kawangware, Kibera, wamewavalisha kofia, wanasema ni delegates wa ODM. Lakini delegates wa ukweli ni hao wako hapa na wengine wamefungiwa kule nje. Kwa hivyo tukitoka hapa Wakenya mjue kwamba yale maneno tulikuwa tunasema kwamba chama cha ODM kimeuzwa, leo ndio ishara imeonekana. But we want to tell you, William Ruto, we are not going to give up. We will continue fighting for the soul of ODM. Because we know your intention. Your intention is to eventually kill multi-party democracy in this country. That's your intention. We will not allow you to go that direction. And you will not succeed. Kwa hivyo vijana wetu, tunataka mchukue kadi. Tuko ka? Tuko ka? Haya, wacha tuendelee kwa sababu ya saa. Nitapea viongozi wachache wa chama cha ODM. Ndio tuende kwa ile mpango ingine, si ndio? Ambayo tutawaambia. Kwa hivyo ningependa kuanza na Mheshimiwa Matata kabisa. Huyu mheshimiwa ati speaker ati anafukuza yeye bunge kwa sababu tuna kitu ameongea kwa TV. Lakini amerudishwa bunge. Mheshimiwa Kibagendi,